Unaandika hapa tarehe 3. Hiyo hapo. Sawa bana?
Ndio.
Hiyo ndo namba yetu ya mchezo, au sio bana?
Ndio.
Kwa hii ndio muhimu kuliko kitu chochote kile. Sawa eh?
Sawa.
Baada ya hapo unachukua Simba na Yanga. Unachukua Simba hii Simba, au sio?
Ndio.
Unachukua hii S, au sio bana?
Ndio.
Tumesema S ni ngapi? 19, si ndio?
19.
Tunaichora herufi S, au sio bana? Hivi, nambari yake ni 19, au sio bana?
Na 9. Ndio.
Tunachukua Yanga, au sio bana?
Yanga.
Yanga tunachukua hii Y hii hapa. Ndio muhimu hii. Tunachukua Y hii, au sio bana?
Ndio.
Y tumesema ni ngapi? Ni 25.
25.
Au sio bana?
Na 5.
25. Kwa hiyo namba zetu zipo hivyo. Sawa eh? Namba ya mchezo ni 3. Huyu Simba ni 19. Yanga ni 25. Sasa anayefanana na namba ndio anapata. Sawa?
Sawa.
Anayefanana na namba tumesema ndio anafanyaje?
Tunapata.
Anapata. Sasa hapa Simba 19, au sio bana? Yanga 25. Mchezo unataka 3, au sio bana? Mchezo unataka ngapi?
3.
Unataka 3. Sasa hamna mwenye namba. Si ndio jamani? Hamna mwenye nini?
Mwenye namba.
Hamna mwenye namba. Ni kwamba Simba hana 3 na Yanga hana 3, au sio bana?
Mchezo hauna mwenye namba.
Mchezo hauna mwenye namba. Kwa hiyo kama mchezo hauna mwenye namba, tunaangalia sasa, au sio bana? Tunaangalia hii 3 ni nini, au sio? Tunaangalia hii 3 ni nini. Sasa ndio kama vile nilivyomeambia kwamba hii namba 3 hii imetoka katika sayari moja inaitwa Utaridi au Zebaki au Mercury. Sawa jamani?
Sawa.
Na hii nyota yake ni mapacha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanana fanana.
Fanana.
Tuko sawa hapo?
Sawa.
Tuko pamoja eh? Ni vitu ambavyo vinafanana fanana kwa sababu ni mapacha. Unaelewa vizuri bwana?
Sawa.
Na ndio maana hata viduara unaona vinafanana fanana. Kwa hiyo kinachoangaliwa sasa hapa ni lazima tuangalie mfanano. Je, hawa watu Simba na Yanga wanafanana? Sio, unaelewa vizuri jamani?
Sawa.
Tuko sawa wote?
Hapo tuko sawa.
Lazima tuangalie je, nao wana, kwa sababu hii namba inataka mfanano. Tuko sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kama namba inataka mfanano lazima tuangalie je, au huyu Simba na Yanga wanafanana? Kama wanafanana ina maana matokeo yatatoka nini? Ya kufanana.
Fanana. Na itakuwa sare.
Umeelewa vizuri bana? Ehe, kwa hiyo tunaangalia sasa mfanano wetu, au sio bana?
Ndio.
Je, Yanga imetoka wapi? Tanzania, si ndio?
Ndio.
Na Simba imetoka wapi?
Tanzania.
Tanzania. Mara ya kwanza hiyo vimefanana. Maana vinatakiwa vifanane mara tatu. Naelewa vizuri bana?
Sawa. Sawa.
Mara ya kwanza imefanyaje?
Imefanana.
Vimefanana kwamba Simba ya Tanzania na Yanga ya Tanzania vimefanana, mfanano wa kwanza huo.
Ya Tanzania.
Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Cha pili tunachoangalia ni mfanano mwingine kwamba Simba imetoka mkoa gani? Dar es Salaam. Sawa jamani?
Sawa.
Na Yanga imetoka mkoa gani? Dar es Salaam. Vimefanana, mfanano wa pili. Sawa?
Sawa.
Mfanano wa pili.
Wa pili.
Tunaangalia mfanano wa tatu. Simba imetoka Kariakoo, si ndio? Wametoka mtaa Kariakoo. Sehemu gani Dar es Salaam?
Kariakoo.
Kariakoo. Yanga nao wametoka Kariakoo.
Kariakoo.
Kwa hiyo vinafanana. Kwa maana yake kama vinafanana, maana yake mechi yetu sasa itatoa matokeo ya kufanana.
Fanana.
Naelewa vizuri bana?
Tunakuelewa mtabiri mkuu.
Kwa hiyo hapo ina maana pana mfanano kwa sababu hii tatu inataka mfanane. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Inataka hii ni mapacha, kwa hiyo inataka kufanana. Kwa hiyo kama nyinyi wenyewe mmefanana, ina maana mechi ina matokeo ya kufanana.
Ya kufanana.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo hapo tumeona asilimia kubwa ya hii mechi ni kufanana.
Ni kufanana.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo kama mtu anataka kupata ushindi sasa, watakiwa uifuate hii tatu inataka nini? Unaelewa vizuri bana?
Sawa.
Tuko sawa jamani?
Sawa.
Watakiwa uifuate hii tatu inataka. Kwa hiyo mshindi anaweza kupatikana, lakini lazima afuate hii tatu inataka nini? Lakini